Wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana wametoa surprise kubwa kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika mchezo ambao ulitazamiwa kuwa mgumu zaidi kwa upande wao kutokana na timu ambayo walikuwa wanakutana nayo, timu ya Ahli Tripoli, lakini mambo yakawa mazuri kwa upande wao licha ya kutanguliwa bao la kwanza lililofungwa na Mabululu, mchezaji huyu ambaye alitajwa kuwa hatari kunako kikosi cha Ahli Tripoli, lakini hawakutoka mchezoni. Wekundu wa Msimbazi Simba hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika, tayari walikuwa na uongozi wa mabao 2-1. Bao la kwake tunamzungumzia mchezaji Kibu Dennis Mkandaji ambaye alipata nafasi ya kuanza kunako hicho kikosi mara baada ya kurejea kutoka Norway, lakini hakuweza kuanza kwenye kikosi chochote zaidi ya hiyo timu, na ameweza kuonyesha kitu kikubwa zaidi akisawazishia Simba, na baadaye Lionel Ateba mshambuliaji huyu hatari akiingia kambani pia na kuupa goli la uongozi wekundu wa Msimbazi Simba, ubao kao ukisoma 2-1 hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza. Dakika 45 za kipindi cha pili mambo yakawa mazuri, Simba wakafunga bao la tatu. Kuna bao pia ambalo lilikataliwa la Lionel Ateba ikitafsiriwa kuwa ni offside, lakini mambo yakawa hivyo. Edwin Balua akaja kufanya yake dakika za 90 huko na ubao kasomeka 3-1. Waarabu wakabaki midomo wazi kwa surprise ambayo waliweza kukutana naye. Kocha wa Ahli Tripoli alionyesha wazi hajategemea au kutarajia kile kitu ambacho waliweza kukishuhudia mara baada ya kuwa na uongozi wa ubao moja. Huenda waliona kila kitu kimeweza kumalizika. Matumaini makubwa yalikuwepo kwa mashabiki uwanjani, hawakuweza kutoka pia mchezoni, waliendelea kuwasapoti wachezaji na mambo yakawa mazuri kwa upande wao, na kilichofuatia pale ni historia ambayo iliweza kujitokeza kwa upande wa Simba kutinga makundi mara ya sita mfululizo kunako michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika mara 4 na kombe la shirikisho mara 2. Tuambie maoni yako katika mchezo, uliona nini? Utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.